Tumemwona Antonio Conte tayari amefukuzwa Chelsea na tayari nahisi muda sio mrefu kuanzia sasa hivi atatambulishwa Maurizio Sarri yule wa Napoli. Labda tunaweza kuona labda Chelsea ya mabadiliko baada ya kuja Sarri, au tunaweza kuiona Chelsea ile ile ya Conte ikiendelea kuburuza chini ya nafasi zile top 4 zile timu nne.
Maurizio Sarri ni kocha mzuri sana, lakini huwezi ku underrate mafanikio ya Antonio Conte kwenye kikosi cha Chelsea mwaka unaoingia na kuja kuchukua ubingwa. Bahati mbaya matajiri wanakuwa, wanawezekana matajiri wakawa hawajui mpira zaidi ya wale ambao wanafundisha. Roman Abramovich nafikiri moja kati ya matatizo makubwa ni kugombana sana na makocha wake. Matajiri hawa wanakuwa na vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanataka. Anapotaka kaona kama hakifanikiwi ama hakipo, ina maana kwa vyovyote vile unaweza kumuona si mtu ambaye anaweza pia kawa anaendelea kukufagilia. Kulikuwa kuna matatizo mengi sana ya this time around na Chelsea kufanya vizuri. Naweza kusema kwamba waliomwangusha Antonio Conte ni wachezaji wa Chelsea kwa sababu wengi walikuwa kwenye side ya Diego Costa for instance, wakati anafanya matatizo. Diego Costa ni mmoja kati ya wachezaji bora sana, lakini inapokuja issue ya discipline, Diego Costa amekosa discipline kabisa, na kuna baadhi ya makocha wengi wanaweza kushindwa kummudu na wachache wanaweza kumudu kama Diego Simeone, kwa sababu alikuwa naye na anamfahamu vizuri sana, kwa sababu na Diego ni aina ya watu fulani wa design ya Costa. Kwa hiyo nachoweza kusema kitu kimoja, wachezaji wengi wa Chelsea ndio wa kwanza kumwangusha Antonio Conte. Haiwezekani mwalimu akaa katika season moja anapata matokeo, then season inayofuata mwalimu akaharibikiwa. Nafikiri kuna mfano wa mtu kama Claudio Ranieri, Tinkerman alifanya vizuri sana na Leicester ikachukua ubingwa. What next kwenye msimu uliofuata ilikuwa ni shida, na ni wachezaji hawa hawa. Baadaye walivyoondoka timu ikanusurika kushuka daraja, na aliokuja sidhani kama alibadilisha kitu, kwa sababu wachezaji walikuwa ni wale wale, na mwisho wa siku wachezaji walimwangusha Claudio Ranieri. Kama alivyomwangusha Ranieri, ndio wachezaji walimwangusha Antonio Conte Chelsea.
Alianza Mourinho. Mourinho ilisemekana kwamba wachezaji wa Chelsea wana mgomo baridi kuhusiana na kocha wao Jose Mourinho. Hawa na kwa Conte pia ni issue ya wachezaji. Unahisi tatizo nini kwa timu ya Chelsea mpaka kuwa wanakuwa na jeuri ile ya kumvimbia kocha?
Nadhani pia ni value zao ni kubwa. Ni wachezaji ambao wanalipwa mapesa mengi, wanaweza kaamua chochote. Ujue katika timu mwalimu anakuja na kuondoka, lakini wachezaji wanaweza kubaki. Mwalimu anaweza kuja akaondoka, mchezaji akabaki. So unaweza kuja ukagombana na mchezaji, alafu siku ya tatu timu haikufanya vizuri, ukawa ni reason. Sijawahi kuona mchezaji anaondoka mwalimu anabaki. Labda wachache, labda Roy Keane alivyoondoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Ireland, lakini naye alikuwa na sababu zake. Lakini mara nyingi inakuwa ni hivyo. Sasa kiukweli wachezaji mara nyingi wamekuwa ni wa kwanza kuweza kumwangusha mwalimu. Naamini kabisa Chelsea kama Chelsea, kuna baadhi ya wachezaji wanawezekana wakawa ni mwisho wao. Wana influence kubwa sana kutoka kwa tajiri mpaka kwa mashabiki. Inawezekana ndio watu wa kwanza ambao wanaweza kuiangusha Chelsea. Chelsea inahitaji renovation ya hali ya juu sana. Kama ametoka nani Antonio Conte, Sarri ndio maana unaweza kumuona anakuja na baadhi ya wachezaji wake. Jorginho alikuwa ende Manchester City, leo hii unaweza kuona sasa ana cross border na kwenda London. Anasema anapenda kukaa London ni kwa sababu ya Maurizio Sarri. Na Sarri anakwenda pale kwa sababu gani? Na nini kinatokea? Ni kwa sababu anaona ya kwamba lazima awe na wale makamanda wake ambao walifanya naye kazi vizuri Napoli. Hawa wanaweza kusaidia hata akakupigia simu akwambia bana, ndani hapa kuna 1 2 3 4 5 fulani anaharibu timu, fulani anafanya hivi. Kwa hiyo shida iko hivyo.